Tunapenda kuwashukuru waandishi wa habari. Hilo ndio dhamira tulionayo tarehe 22 mwezi huu wa pili kwenye viwanja vya Taifa pale tunakuwa na maombi hayo, na tungelipenda kuwatangazia kwamba tunatarajia Mheshimiwa mwenyewe Rais wetu Samia Suluhu Hassan atakuwepo pale kuwa mgeni rasmi, kwa sababu ndiye tunayemwombea na hatuna mashaka juu ya hilo, ni msikivu na tunaamini kwamba maombi yetu yataenda vizuri, na process tumeshazifanya za kuhakikisha kwamba anakuja tunamwombea pale. Sisi ni wajumbe, lakini nyuma yetu kuna maaskofu wote mnaowafahamu, kuna Wakristo wote mnaowafahamu, kuna mitume wote mnaowafahamu. Kwa hivyo tunawahamasisha na kutoa tamko kwa pamoja kwamba tutakuwa na maombi tarehe 22 mwezi wa pili viwanja vya Taifa, na mgeni rasmi atakuwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tunampenda sana, tungelipenda endelee. Mungu awabariki sana.
Paulo Bendera, askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Wenzangu watumishi wa Mungu, maaskofu wa kanisa la Mungu Tanzania na duniani kwa ujumla, tumeitana na tumekaa sisi kama viongozi wa kiroho mkoa wa Dar es Salaam, na ni viongozi nguri hapa, ukiangalia ni watu wakubwa wazito, sio viongozi wa wadogo wadogo. Hapa tuna baba ni mtu mzima, ametumika katika nchi hii kwa muda mrefu katika kujenga mwili wa Kristo, Dr. Mzee Vernon Fernandes, mwasisi wa makanisa ya Agape duniani kote. Lakini huyu pia sio mdogo, mzee David Mwasota ni askofu mkuu wa Nayoth na amekuwa katibu mkuu wa baraza la CPCT Tanzania. Kwa hiyo si tunapozungumzia kumwombea rais ni vitu vizito, lakini ukiangalia hapa ni baba ambaye ni mtu mzito katika nchi hii. Amesimamia haki, wokovu na Ukristo katika taifa na amekuwa katika amani kwa muda mrefu. Lakini bado mama amesema mambo makubwa sana, na tuna watu wengine wataendelea kuzungumza hapa nyuma. Lakini bado prophet ni mtu mkubwa sana, amekuwa ni sauti katika nchi hii, mambo makubwa. Lakini tuna mwakilishi wa Askofu Mafuja, askofu kanisa la AIC, kanisa lenye heshima katika taifa. Ndugu zangu, tarehe 22 mwezi huu wa pili 2025 tutakuwa na maombi ya kuliombea taifa letu, lakini pia kumwombea rais, lakini pia kuwaombea Watanzania wote, ili tuendelee kuwa na mshikamano katika kipindi hiki kizuri cha kuelekea uchaguzi wetu, kuwapata madiwani na wabunge. Wanahitaji maombi na si vinginevyo, wanahitaji sala na si vinginevyo. Lakini pia unaweza kuona taifa la Tanzania limekuwa kitovu cha amani. Juzi juzi tu tumetangaziwa kwamba vijana wetu maskari wawili wanajeshi wa JWTZ wamekufa huko Kongo kwa ajili ya kulinda amani na kupigania Wakongo ambao ni East Africa wenzetu. Hili ni jambo limetugusa, kati ya mambo yaliyotugusa nalo hili ni jambo limetugusa. Tutakuwa na maombi vile vile tutakapomwombea rais wetu na Watanzania, bado tutaombea na East Africa wenzetu. Mungu aendelee kuwalinda na zaidi ya yote Kongo ibaki salama na watu waendelee kuishi kwa amani bila kumwaga damu. Ukiwa unasikia watu wanakufa unachukulia tu kawaida ni nchi ya mbali, lakini Kongo hapo ni karibu sana na sisi, sio kitu cha kuchukulia mzaha. Ukiona watu wa Ukraine wanakufa na Urusi unaweza kuona ni mbali, lakini ni hao hao wamepata mafunzo. Wanaokufa ni watu waliotoa mafunzo hapa kwetu. Mkikumbuka kwamba hata Rais Putin alishakuja kuishi Tanzania kwa kazi za kijeshi. Kwa hiyo ni ndugu zetu wametugusa, ndio maana tumesema hapana, hatuwezi kulala, ni lazima tuliombee taifa letu kwa umoja wetu kama viongozi wa kiroho. Kwa hiyo kwa kweli ninasisitiza tu kwamba Watanzania wote wajitokeze, tutakuwa tukitangaza occasionally tarehe hii ya 22 mwezi huu wa pili 25 mwaka huu, na vikundi mbalimbali vya kuimba, vya kutumbuiza, kwaya nzito nzito nchi nzima, whether inaishi mikoani au inaishi hapa.
Unazozifahamu zitakuwepo pale. Vijana wazuri wanaopenda amani ya taifa letu, wasiopenda kufa kesho wala kumwaga damu, watakuwepo pale wakimwimbia Mungu. Ni dhehebu gani linalofadhili huo mkutano wa kongamano la amani? Ni viongozi wote wa dini watakuwepo pale, wote unao bila kubagua, Wakatoliki, Waprotestanti, Wapentekoste na kadhalika watakuwa pale, na watu wasiokuwa na dini. Maadamu ni Mtanzania na Rais Samia ni rais wetu, wote tutakuwa pale kwa umoja wetu. Inawezekana ukimpenda mwenzako bila kumuuliza dini yako, inawezekana ukimpenda mwenzako bila kumuuliza kabila lake, na tukamwombea rais wetu na wasaidizi wake ili Mungu aendelee kuwatunza na kuwalinda. Bwana wabariki. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.